Kama mojawapo wa njia za kutatua masaibu yanayowakumba wanawake wanaofanya biashara mpakani katika eneo la Afrika Mashariki, washikadau wamekongamana mjini Malaba, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, ili kutoa uhamasisho kwa wanawake hao jinsi ya kuepuka changamoto zinazowakabili. Kwenye kongamano hilo ambalo linaendelezwa na shirika la East Africa Women in Business Platform chini ya ufadhili wa GIZ, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Janice Kimaru amefichua kwa wanawake wafanyabiashara za mpakani unyanyaswa kwa kukosa kufahamu haki zao.
So we are here discussing and of course trying to chart out some recommendations that will be brought forward to the ministries in both countries at EAC level for them to be able to like sort of like make some amendments or improvement in some policies.
Akiongea wakati wa kongamano hilo, mshauri wa masuala ya kiuchumi katika shirika la GIZ kutoka Tanzania, Joyce Abalu, amesema kuwa wamebuni mchakato huo ili kuwezesha wanawake wafanyabiashara za mpakani kuzungumza na maafisa husika ili kujua mpangilio mwafaka.
The EAC trade now expands with the seven partner states. We know very well that women and youth constitute 80% of the cross-border trade, and this contributes tremendously to the economic growth of the EAC partner states. So it is important that we build the capacity of the women cross-border traders to understand the rules and regulations that apply for their smooth trading, so that we are not hampering but facilitating their trade.
Aidha, mwakilishi wa East African Sub-Regional Support Initiative yaani EASSI katika mpaka wa Malaba, Joy Elepu, amesifia mchakato huo kwa kuwa utawapevua wanawake hao ambao wengi wao wamekuwa wakijikuta taabani kwa kutumia njia za mkato kuvukisha bidhaa zao na kugharamika zaidi.
We also do sensitization on trade. We do encourage these women to do proper channels of doing their businesses. They have to use the right routes of doing businesses. So we are trying to do this to avoid these women from using the panya routes or the illegal routes of trade. So we encourage them, and we've actually encouraged a lot of them, a good number of them, to use the right routes to do their trade. We also emphasize them to all, we encourage them to use the digital kind of business.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa mashirika ya wanawake wafanyabiashara mpakani wakiongozwa na Harriet Echaire kutoka Uganda na Lona Okitoi kutoka Malaba, Kenya, wametoa changamoto kwa GIZ kuongeza muda wa uhamasisho huo mbali na kuwapa mikopo ya kupanua biashara zao.
Some of them still have fear, and the fear comes most especially on security side. So whenever they are being asked some questions, you find themselves just chipping and give money kitu kidogo to those men.
Labda tungeomba GIZ binafsi iweze kufadhili hizi cooperatives zetu nazo zenye ziko bado changa.
Kuhusu changamoto la msongamano wa matrela katika mji wa Busia na Malaba, Bi Janice Kimaru ametoa changamoto kwa serikali za Kenya na Uganda kutafuta suluhu la kudumu kwa kuwa linaathiri wafanyabiashara husika.
Like for me, it's the first time to see such a long queue, over 40 kilometers of trucks that are delayed because I think the scanner has an issue. So it's something that the government needs to look at, because now we are talking about facilitating trade. Now we have the OSBPs, but then what's the use of having the OSBPs and then you have such a long queue?
Robert Malala, Nyota FM, kaunti ya Busia.